Wananchi, sasa namkabidhi ilani ya uchaguzi mkuu ya Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hussein Mwinyi.
Kwa hiari yetu Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani ya chama. Zanzibari yetu yekaja kuinyanyua, Hussein Mwinyi mikono.
Na mtazamaji wa kipindi cha Kutoka Kisiwandui, nikukaribishe kwa siku nyingine hii leo tukiwa tupo katika eneo hili la Kiboje, na kama ambavyo mazingira unavyoona hapa hii leo kulikuwa kuna hafla ya uzinduzi wa madarasa pamoja na ukumbi wa kufanyia mikutano sambamba na ofisi iliyofadhiliwa chini ya ofisi ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Uzini, Mheshimiwa Hamza Chilo. Leo hii tutapata nafasi ya kuweza kuangazia hatua kwa hatua jinsi ujenzi huu ulivyokuwa, lakini pia kuendelea kuweza kupata maelekezo kwa namna ambavyo wananchi wa eneo hili wanaofurahia kazi kubwa ambayo imekuwa ikiendelea kuweza kufanywa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili. Jina langu naitwa Suleiman Mohamed. Tafadhali tuendelee kuweza kuwa pamoja mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Na sasa tuelekee moja kwa moja kuangazia hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa madarasa pamoja na ofisi za walimu na chumba maalum kwa ajili ya kuweza kufanyia mikutano. Tuelekee moja kwa moja kuweza kuangazia kile ambacho kilichojiri katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye jimbo hili la Uzini.
Chama cha Mapinduzi zinazofanywa na chama, piga piga CCM. Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tumo ndani ya jimbo la Uzini. Jimbo la Uzini lina wadi tatu: wadi ya Kiboje, wadi ya Koani na wadi ya Bambi. Skuli ya Kiboje ni moja katika skuli kongwe katika jimbo hili la Uzini, hali ambayo ilipelekea mabanda yake kuchakaa na kubomoka na kusababisha upungufu wa vyumba vya kusomea. Na kwa bahati nzuri ama mbaya, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali haikubahatika kuingiza skuli hii katika mradi wa mabanda ya COVID. Skuli hii ni miongoni mwa skuli chache katika wilaya yetu zinazoingia shifti mbili, yaani asubuhi na jioni, hali ambayo inapelekea mazingira hatarishi kwa vijana wetu wadogo, hususan wakati wa jioni. Ndugu mgeni rasmi, kamati ya wazazi ya skuli hii wakishirikiana na wanajamii walipata ari na kufanya harambee ambayo waliweza kuanza foundation, yaani msingi wa mabanda haya. Hatua iliyofuata waliwaita viongozi wao wa jimbo, Mheshimiwa mbunge, mwakilishi na diwani, na kuwapa shida na changamoto yao hiyo. Mheshimiwa mbunge akawapa ahadi ya kwamba atalinyanyua jengo hilo kupitia mfuko wake wa jimbo mpaka kufikia hatua ya linta. Mheshimiwa mbunge katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi alitimiza ahadi hiyo kama mnavyoliona jengo lenyewe pale. Mheshimiwa mgeni rasmi, jengo lililoliwekea jiwe la msingi lina vyumba viwili vya kusomea, ukumbi wa mitihani na afisi moja. Jengo hili limegharimu kwa fedha ya mfuko wa mbunge shilingi 10,957,200 na lipo katika kiwango bora kabisa. Mwisho kabisa, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa wafuatao ambao wameshiriki katika ufanikishaji wa ujenzi huu kwa njia moja ama nyingine. Mheshimiwa mbunge na kamati yake ya mfuko wa mbunge jimbo la Uzini, Mheshimiwa mwakilishi na diwani wa wadi ya Kiboje, kamati ya wazazi ya skuli ya Kiboje pamoja na kamati ya maendeleo ya shehia ya Kiboje Mkwajuni, mkurugenzi wa baraza la mji kati na watendaji wake, viongozi wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Uzini.
Pia hatutawasahau mafundi ambao walijenga jengo hilo katika changamoto kubwa, na wananchi wote wa shehia Kiboje Mkwajuni na shehia jirani. Tunasema hatuna cha kuwalipa, Mungu atawalipa kwa juhudi zao hizo waloonesha. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tumekuja hapa kwa jambo moja tu la uwekaji wa jiwe la msingi. Maana nataka niwakumbushe hapa kwamba sisi viongozi mliotuchagua, mbunge, mwakilishi na madiwani, awali tulikuwa tukifanya ziara ya kutembea kwenye shule na vituo vya afya kuona kuna matatizo gani. Tulipokuja Kiboje mkatuonyesha foundation na mkatuambia kwamba mnataka ujenzi uendelee. Tulitoa ahadi ya kwamba jengo hili litaendelea. Leo yametimia. Kweli uongo? Sasa mimi nataka niwaombe sana ndugu zanguni, pale ambapo patakuwa pana tatizo, basi tuiteni tushirikiane, kila jambo litakwenda kama lilivyopangwa. Yale mambo mengine ya longolongo yale tuache kama yalivyo. Sisi kazi yetu moja tu, kuona kwamba tunashirikiana ili tuweze kufanya utekelezaji wa ilani kama tulivyoahidi. Wakati ule wa uchaguzi tulipita mote humu, tukaomba kura na tukasema mkitupa kura na sisi tutakuja kuleta maendeleo. Niyo haya ambayo tunayaleta. Kweli uongo? Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba msiwe na wasiwasi, sisi tuko pamoja na nyinyi na nyinyi muwe pamoja na sisi, nginja nginja mpaka 2025.
Chama cha Mapinduzi.
Nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu pamoja na majukumu aliyonayo, lakini akasema leo aje hapa, aje ashuhudie utekelezaji mkubwa wa ilani ambao viongozi wa Chama cha Mapinduzi ama viongozi wa jimbo la Uzini tunaufanya. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, leo tumekutana hapa tukiwa na lengo la kuja kutekeleza kile ambacho tumekiahidi. Mheshimiwa mwakilishi hapa amesema wakati tunapita tunaomba kura, na baada ya kupata kura, wakati tunapita tunakagua miradi na kusikiliza changamoto za wananchi na kuzifanyia kazi. Tukakutana na changamoto nyingi katika skuli ya Kiboje. Ya kwanza walituambia wanataka photocopy machine, angalau kipindi cha mitihani waweze kuchapa zile pepa za mitihani. Mungu alijalia tukachangishana, tukawaletea photocopy machine. Mheshimiwa, umesikia pale kwenye risala wameshukuru kwa kazi kubwa tuliyoifanya. Lakini kama hilo halitoshi, wakaja wakatuambia kwamba tuna upungufu wa madarasa na tuna changamoto ya msongamano wa wanafunzi kwenye madarasa yetu. Tukawaambia nini mnataka tufanye? Wakatuambia tunataka mtujengee madarasa. Tukawaambia sawa, tunalichukua, tunakwenda kulifanyia kazi. Leo yametimia. Na yametimia kwa sababu tumewajengea madarasa mawili makubwa ya kisasa na holi ama ukumbi wa kufanyia mitihani wa wanafunzi, lakini na ofisi za walimu, ili lengo na madhumuni na sisi tuweze kuweka alama yetu katika skuli ya Kiboje. Lakini kubwa tutekeleze kile ambacho tumekiahidi, na hiyo ndo sifa ya muungwana, anatekeleza kile ambacho amekiahidi. Kwa hiyo leo nataka niwaambie walimu wa skuli ya Kiboje na wanafunzi, madarasa yale tuliyoyajenga kwa nguvu na fedha za mfuko wa mbunge, hatua tuliyofikia ni hatua kubwa, na leo hapa wizara ipo itajibu yale ambayo mmeyaomba kwenye risala yenu. Lakini jengine ambalo nataka niliseme, fedha zilizojenga darasa lile ni fedha za mfuko wa jimbo, zimetoka kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana yake ni fedha zilizotoka kwenye mfuko wa Mama Samia Suluhu Hassan. Nataka nichukue fursa hii mbele ya kadamnasi hii, kuchukua fursa hii kumpongeza na kumshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayoifanya kwa upande wa pili wa muungano ambao ni Zanzibar na upande mwingine wa Jamhuri ya Muungano. Piga makofi kwa Mama Samia. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimetakiwa niseme machache, lakini asili ya darasa hili tulilolijenga hapa Kwanza siku nilokuja kufanya ziara, walimu wa Kiboje wanojua historia yangu wakanambia hili ndo darasa lilosoma baba yako. Sasa ukilitupa darasa hili, manake sasa na mzee naye unamtupa. Jenga darasa hili. Tumeamua kulijenga. Lakini chengine, bahati nzuri, sio bahati mbaya sana, skuli ya Kiboje hatukubahatika kupata darasa la Uviko. Tukasema kwa kuwa hatukupata Uviko, wache tutumie nguvu zetu za mbunge, tuangalie namna ambavyo tunaweza tukawajengea wanafunzi pale. Leo darasa lipo pale, ahadi tuliyoiahidi imetimia. Chama cha Mapinduzi tunaahidi, tunatekeleza, na tunatekeleza kile ambacho tumekiahidi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndani ya wiki inayofuata tukijaliwa, tunategemea kupokea madawati 300. Madawati hayo laiti ingelikuwa madarasa haya yameshakamilika, tungeweka kabisa. Lakini kwa sababu hayajakamilika, tutayapeleka kwanza katika skuli ya Kidimni. Tumejenga madarasa mawili makubwa, milango ya maduka, ofisi ya walimu, tunapeleka madawati yale, watoto wa sekondari wakipasi, hakuna tena kwenda Machui kuja Kiboje, watasoma pale form 3 na form 4. Jamani, wananchi wa jimbo la Uzini, sisi ndo viongozi wenu, na nadhani mnaiona spidi yetu, nia, ari, kasi na nguvu ya ajabu tunayokwenda nayo. Tunakwenda na spidi ya 4G. Wanaona na waone, wasioona basi wabakie kuwa hawaoni, lakini sisi kwetu ni kufanya kazi, haturudi nyuma.
Chama cha Mapinduzi.
Sasa nilikuwa nataka kujua tu baada ya waheshimiwa mbunge na mwakilishi kuzungumza juu ya jambo letu hili lililokuweko mbele yetu, wizara ina mpango gani? Kwa sababu mimi ndiyo msimamizi wa ilani hii. Kama serikali haitoweza, basi chama kinaweza kufanya hivyo. Hebu niambie serikali inafanya nini? Mheshimiwa Naibu Waziri, karibu.
Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, leo umekuja Kiboje kwa ajili ya kuja kuweka jiwe la msingi katika skuli ya Kiboje ambayo jiwe la msingi la madarasa mawili pamoja na ukumbi wa kufanyia mitihani kwa vijana wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunafahamu Chama cha Mapinduzi ndo chama ambacho kilikabidhiwa ilani kwa ajili ya kutekeleza kwa kipindi cha 2020 mpaka 2025. Na sisi kwa upande wa serikali, chama ndo kinatusimamia jinsi gani ya kuweza kutekeleza ilani hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi kubwa ambayo imefanyika katika kuboresha miundombinu katika sekta yetu ya elimu. Tumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa muono wake mkubwa ambao anatumia kila jitihada kuhakikisha sekta ya elimu inakwenda kufanya mabadiliko makubwa sana. Dr. Mwinyi oye! Dr. Mwinyi oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mbunge hapa alieleza wakati wa Uviko serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitupatia fedha bilioni 230. Sisi Wizara ya Elimu katika fedha zile tulipata bilioni 88.9, ambayo kazi kubwa ya fedha zile zilikwenda katika ujenzi wa madarasa, ujenzi wa skuli za ghorofa, pamoja na ujenzi wa vyoo, pamoja na ujenzi wa nyumba za walimu katika maeneo ya visiwa. Ujenzi ule, Mheshimiwa mgeni rasmi, tayari umekamilika na sehemu nyingi tayari tumeshafungua skuli na watoto wetu wameshaanza kuzitumia skuli hizo pamoja na vikalio. Kwa kasi ile ile ambayo inaendelea kufanywa na kiongozi wetu Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi, mwaka huu tumekwenda kujenga skuli nyingine 21 za ghorofa katika maeneo tofauti, na katika jimbo hili la Uzini tumeleta skuli nyingine ya ghorofa ambayo inajengwa katika eneo la Mwera. Skuli ile ni katika idadi ya skuli 21 ambazo zipo katika harakati za ujenzi, na lengo la skuli hizo kwenda kuzifungua katika shamra shamra za sherehe za Mapinduzi ambayo nchi yetu tutakwenda kutimiza miaka 60. Mapinduzi! Mheshimiwa mgeni rasmi, ulitaka nitoe kauli juu ya jiwe la msingi la madarasa mawili ambayo umeyaweka. Nikawa najiuliza hapa, mbona hawa wanasema Januari wanataka kuja kufungua mradi wa madarasa mawili na holi moja? Mheshimiwa mgeni rasmi, Januari tutakuwa tuna kazi kubwa ya kwenda kuzindua maghorofa 21 yanayojengwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Nataka nikuahidi madarasa yale mawili pamoja na holi tutakwenda kufungua Septemba 23, wakati tunakwenda kuidhimisha shamra shamra ya elimu bila malipo Zanzibar. Tutakwenda kumaliza hile. Nataka nitoe ahadi kwa sasa, mimi na kaimu wizara hii ya elimu na mafunzo ya amali, naongea hapa kama ni waziri mwenye sekta hii kwa sasa. Ndani ya wiki mbili ujenzi na kuhakikishia utaanza pale, utatuma watu wako watakuja kujiridhisha. Sitaki yale maandishi yaliyoandikwa pale yafutike kabla lile jengo halijakamilika. Ninafanya hivyo kwa nini? Ninafanya hivyo kwa kuendelea kuwaunga mkono viongozi wetu, Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa mwakilishi. Na hii tunaotoa message kwa wabunge na wawakilishi, watapozitumia fedha zao za mfuko wa jimbo katika sekta ya elimu, hatutosita kuwaunga mkono. Wakati wanaendelea na ujenzi hapa, ulisomewa taarifa, walikwama fedha za kuwalipa mafundi. Sisi kama wizara tulitoa milioni 5 kwa maelekezo ya Mheshimiwa Lela Mohamed Musa, waziri wa elimu na mafunzo ya amali. Aliagiza tutoe milioni 5 kwa ajili ya kulipa mafundi kwa kuhakikisha tunaunga juhudi zao viongozi wetu, Mheshimiwa mbunge pamoja na Mheshimiwa mwakilishi. Na mimi kwa niaba ya wizara nataka nitoe ahadi hiyo. Ndani ya wiki mbili tunakwenda kukamilisha taratibu za kimanunuzi na waleta mafundi hapa ili kuja kukamilisha jengo hili, na Septemba tarehe 23 tunakuja kulifungua. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Ndugu naibu katibu mkuu oye!
Chama cha Mapinduzi.
CCM oye! Hiyo ndo 5 plus, eh? Sio 4G. Tumeondoka kwenye 4G tunaingia kwenye 5 plus. Sasa kwa niaba yangu hotuba yangu itasomwa na katibu wa SUK.
Chama cha Mapinduzi.
Ndugu wananchi na wanachama pamoja na wanafunzi, hii programu ya kuongeza idadi ya shule za sekondari za SMZ na binafsi kutoka shule 29 mwaka 2015 hadi kufikia shule 32 mwaka 2019 kama ilani ya chama inavyoelekeza ibara 181. CCM itaendelea kutoa elimu bure katika ngazi ya maandalizi, msingi na sekondari pamoja na kuimarisha mafunzo ya amali na elimu ya juu. Kwa misingi mikuu ya wazazi wetu waliotutangulia na kuweka mambo muhimu yaliyotokana na ilani ya ASP na kutekelezwa mara tu baada ya mapinduzi matukufu ya mwaka 1964 na kuendelezwa na Chama cha Mapinduzi. Hivyo katika miaka mitatu ya ilani ya CCM ijayo, CCM itaelekeza serikali kuhakikisha upatikanaji wa elimu sambamba na majengo. Ndugu wananchi, kuweka jiwe la msingi la skuli hii ya sekondari ya Kiboje ni ukuaji wa kuendeleza maendeleo kwa watu na kuweza kujitegemea kwa vijana wenye umri mdogo kati ya miaka 25 hadi 30 kwa kujiendeleza kimaisha pamoja na kupata wataalamu kutoka humu humu nchini kwetu. Dhamira kuu ya utekelezaji wa ilani ya CCM kwa kusimamia serikali kujenga majengo haya ya skuli kwa ajili ya kulea watoto wetu Ili kupata elimu pamoja na kuendeleza mila zetu, desturi na tamaduni pamoja na nidhamu. Ndugu wananchi, walimu pamoja na wanafunzi, kazi kubwa sana kwenu ni kutunza, kulinda, kuzuia uharibifu wowote usitokee katika skuli hii na nyinginezo zinazojengwa kwa maslahi ya taifa letu. Tunahitaji kuwa wazalendo wa uhakika kwa faida ya taifa letu na vizazi vijavyo.
Chama cha Mapinduzi.
Baada ya hotuba hiyo, basi niseme tunawashukuruni sana kwa kutualika na kwa kutupa heshima kubwa hii leo. Nataraji mtatualika kipindi cha pili baada ya wiki mbili kuja kuzindua darasa letu. CCM oye! Chama cha Mapinduzi ndiyo chama pekee kinoweza kujibu matatizo yenu, kinoweza kujibu kero zenu, kinoweza kutekeleza changamoto zenu. Hakuna chama chengine. Hivi vyama vingine tunaita vyama vya SACCOS tu, vya kukopa na kuweka. CCM oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Chama cha Mapinduzi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up, CCM.
Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, yeye ndio mgeni rasmi wa hili. Umepata nafasi ya kuweza kusikia mengi katika hotuba yake ambayo iliyosomwa na katibu wa idara ya Suki kwa niaba yake. Ameweza kueleza mengi, lakini pia ametoa maelekezo kuhakikisha kwamba jengo hili Wizara ya Elimu inakamilisha kwa wakati, na umesikia pia maelekezo ya naibu waziri kwa namna ambavyo atakavyoweza kufanya kazi kwa namna moja ama nyingine. Lakini nikukumbusha tu Mheshimiwa mbunge huyu amekuwa akifanya kazi kubwa zaidi ndani ya jimbo hili la Uzini, si tu ujenzi wa madarasa haya, lakini hivi karibuni tulishuhudia pia uzinduzi wa daraja kule maeneo ya Kibondeni Mwera, ambapo ofisi ya Mheshimiwa mbunge kupitia mfuko wake wa jimbo ulifadhili ujenzi wa daraja ambalo kwa kiasi kikubwa zaidi limeweza kuleta matumaini kwa wananchi wanaoishi maeneo ya Kibonde Maji hapa Mwera. Tupate nafasi ya kuweza kuangazia hafla ile ambayo mgeni rasmi alikuwa ni katibu wa idara ya itikadi na uenezi CCM Zanzibar, Mheshimiwa Hamis Mbeto Hamis.
Chama cha Mapinduzi.
Ni washukuru sana ndugu wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa kuendelea kutuunga mkono na kuendelea kuwa na imani na sisi. Lakini pia nichukue fursa hii nimshukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi na kumpongeza kwanza kwa kazi kubwa Mheshimiwa unayoifanya. Tumeona kuhuika kwa uhai wa Chama cha Mapinduzi tangu tu baada ya wewe kuingia. Kazi kubwa umeifanya. Na kazi kubwa ulioifanya ni kazi ya kutangaza kazi kubwa iliyofanywa na viongozi wetu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hakika unastahili pongezi, hongera sana. Lakini pia tukupongeze na kukushukuru pia, umetoka safari, umefika jana, lakini nilipokupigia simu jana ukaniambia mimi nitakuja ingawaje nimechoka, lakini kwenye kazi ya Chama cha Mapinduzi mimi ni askari mpambanaji, muda wowote natoka. Hongera sana mheshimiwa kwa hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tumekutana hapa. Tumekutana kwa ajili ya kuja kufanya kazi moja, kazi ambayo tulikuwa tumeiahidi wakati tunapita tunaomba kura. Kama mnakumbuka, tulikuwa tumekamata kitabu fulani cha manjano na kijani. Kile ni kitabu cha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ili mtakapotupa ridhaa zenu tunakwenda kutekeleza yaliyoahidiwa mle. Leo yametimia. Siku moja tulikuja hapa, tulialikwa fainali. Tulipokuja hapa, tulipomaliza, wazee wakatuambia baada ya fainali tuna jambo letu. Wakatutoa pale uwanjani, wakatuleta pale. Wakasema hapa watu wanabururwa na maji, hapa walemavu, wajawazito, watoto wetu hawapiti wakati wa kipindi cha mvua. Mimi nikawauliza mnataka nini? Wakasema tunataka utujengee daraja. Nikawaambia hilo tunalichukua na tunakwenda kulifanyia kazi na litafanyika inshallah. Leo yametimia. Yaliyotimia hapa ni kutekeleza ahadi ambayo tumeiahidi kwa wananchi. Na niwaambie wananchi wa jimbo la Uzini Na wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wote, ahadi zote tulizoziahidi katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, mwenye ilani yake yupo hapa, tutazitekeleza. Ikiwa maji, ikiwa umeme, ikiwa afya, ikiwa miundombinu ya barabara, ya madaraja, ikiwa ajira kwa vijana, tutatekeleza, tumetekeleza na tutaendelea kutekeleza kwa sababu tuliahidi. Chama cha Mapinduzi kinaahidi na kinatekeleza, na kinatekeleza yale ambayo tumeahidi. Mheshimiwa, baada ya kuona kwamba hili jambo lipo, nikenda nikapekua katika mfuko wa mbunge. Kuna mifuko ya mwakilishi na mfuko wa mbunge. Daraja hili limejengwa kwa fedha za mfuko wa mbunge. Na nashukuru sana wananchi wa jimbo la Uzini, wanapenda sana kuhoji. Siku moja tuliulizwa, jimbo la Koani, no, jimbo la Uzini katika wadi ya Koani mmetufanyia nini kwenye fedha za mbunge na mwakilishi? Mimi nikawaambia kwa upande wa mbunge tumejenga madarasa mawili, chumba cha walimu na maduka skuli ya Kidimni. Mheshimiwa, nikuambie muda wote kuanzia wiki hii tunazindua pale. Tunasubiri tukabidhiwe madawati yetu 200, tunayakabidhi pale, tunafungua darasa lililojengwa kwa mfuko wa mbunge, mfuko wa jimbo wa mbunge. Lakini tukenda tukatafuta fedha, tukakaa na wenzetu wa halmashauri, tukawaambia tunataka fedha tujenge daraja lile. Wakatuambia daraja lile tunakwenda kulijenga kwa shilingi milioni 25.4. Pesa zikapatikana, tukatoa fedha zetu za mfuko wa mbunge, tukajenga daraja lile pale, leo panapitika. Kwa kile kilio ambacho wananchi walikuwa wakilia, wanaburua na maji, wajawazito, wenye ulemavu, watoto, siku za mvua skuli inafungwa, sasa kilio kile kimeondoka, daraja lile pale panapitika. Na wananchi wenyewe wameridhika na wamefurahi. Tunataka tuwaambie hiyo ndo kazi yetu. Tulichukua likizo kwenye maofisi yetu ili lengo na madhumuni tuje tuwatumikie watu, na hiyo ndo wajibu wetu. Ndugu zangu, katika hili nataka niwaambieni kazi kubwa iliyofanywa na Mama Samia Suluhu Hassan. Moja miongoni mwa kazi hiyo ni ujenzi wa daraja lile. Fedha zilizojenga daraja lile milioni 25 zimetoka kwenye mfuko wa mbunge kutoka kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi kubwa anayoifanya Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini bahati nzuri na Dr. Mwinyi naye anafanya kazi kubwa na nzuri, anasimamia vizuri miradi, anasimamia vizuri ahadi za wananchi. Leo katika jimbo letu tuna mambo mengi ambayo amefanya Dr. Mwinyi. Leo tuna tangi la lita milioni 1 liko pale Mgeni Haji, litasambaza maji katika Mgeni Haji na vijiji vya jirani. Changamoto ya maji itaondoka. Tuna lita nyingine milioni 1 iko Bambi. Leo tumekwenda kuiangalia Mheshimiwa Waziri Jafo. Manake changamoto ya maji inaondoka. Tulikuwa tuna changamoto ya mrundikano wa madarasa wanafunzi. Leo Mama Samia ametuletea hela, Dr. Mwinyi ameisimamia. Jimbo la Uzini tumepata madarasa takriban madarasa 44 mpaka 45. Tumejengewa madarasa. Leo mrundikano wa wanafunzi hakuna. Na sisi wenyewe tumeongezea zaidi ya madarasa Koani, Mheshimiwa Sheha, Bisabahi na wengine, Mheshimiwa Boti, mnajua kazi kubwa tuliyoifanya pale katika skuli ya Koani. Yote kuondosha mrundikano wa wanafunzi, kuwaondoshea adha wananchi. Kwa niwaambie wananchi, Mama Samia anafanya kazi kubwa. Anafanya kazi kubwa Zanzibar, anafanya kazi kubwa bara, anafanya kazi kubwa nje ya Tanzania. Ili lengo na madhumuni wa Tanzania tuishi kwa matumaini. Piga makofi kwa Mama Samia. Lakini Dr. Mwinyi naye anafanya kazi kubwa, moja ya kuhakikisha kwamba Tanzania yetu, Zanzibar yetu inabakia katika hali ya amani na utulivu. Na ndio maana kila siku anahimiza umoja, amani, mshikamano na utulivu. Lakini nataka niwaambie wananchi, jimbo la Uzini tumekuwa tunafanya mambo mengi sana, mengi kabisa. Mkiangalia kwenye mitandao huko mnakuta tunafanya. Leo tumejenga daraja hili. Tunaombeni sana, itunzeni miundombinu hii. Miundombinu hii mkiitunza vizuri itawasaidia. Leo akitokea mtu akafanya pale ndo kinooni pa kwenda kunoa panga lake, baada ya miezi mitatu daraja tumeliharibu. Leo akitokea mtu akaenda pale ndo akafanya sehemu ya kwenda, ataliharibu. Akatokea mtoto huko pale ndo ubao kwenda kujifundishia, ataharibu. Tutunzeni miundombinu ambayo serikali imeijenga, viongozi tumeijenga kwa fedha nyingi, fedha ambazo ni za serikali, fedha ambazo ni za wananchi. Kinyume na hapo tutatengeneza baada ya siku mbili tatu hamna kitu. Tumeamua daraja hili tulite Chilo Bridge.
Tumeona kule wenzetu kuna Magufuli Bridge, daraja la Magufuli. Basi na sisi tukasema kwa sababu ya juhudi kubwa ya mheshimiwa mbunge na mwakilishi, lakini kwa sababu ya kazi kubwa tunayoifanya, lakini ili tuweke alama, maana kiongozi ni kuweka alama. Leo nikiondoka hapa Kibonde Maji, mtasema miongoni mwa aliyotufanyia mheshimiwa mbunge na mwakilishi wametujengea daraja ile pale. Ni kweli mimi niliwahi kusikia siku moja kwenye mawio, daraja tunaburua na maji na hivi na hivi. Leo daraja ile pale. Tumefanya kazi kubwa mheshimiwa mbunge na mwakilishi. Siku tukija tukiomba tena kura, mtukumbuke kupitia mema tuliyoyafanya. Na sio muda mrefu, karibuni tutakuja tena kuja kuomba kura, kwa sababu kazi yetu tunakwenda, baadaye tunarudi kwa wananchi, wanakuja kututathmini. Na wazee wa kututathmini ni hawa. Kwa hiyo naamini Mneki hapa, mzee wa siasa na uenezi, atakwenda kututetea. Akitokea muhuni akasema Chilo na Haji Shabani hawajafanya kitu, atasema jamani, mimi binafsi nimeshuhudia kwenda kuzindua miradi yao. Kwa hiyo viongozi, ndugu zangu wananchi, kikubwa nataka nimalizie kwa kusema kwamba tuendeleze ushikamano ndani ya chama chetu. Amesema hapa msoma utenzi na mwingine sijui nani amesema, unaweza ukafanya ukafanya, lakini lazima atatokezea tu mtu akuchafue, akuharibu, akuseme vibaya, ili mradi mambo yaende. Mheshimiwa, sijui huko mjini, lakini kwetu kuna watu wameanza kujitokeza na wanaanza kutufanyia vurugu kwenye majimbo. Na sisi tunachokitaka tufanye kazi tulioahidi wananchi. Kwa tunakuomba basi useme ama uambie watwache tufanye kazi, watwache tuhudumie wananchi, watwache tutekeleze ahadi ile ambayo tuliwaahidi wananchi. Wakati ukifika watakuja, watasema maneno kwa wananchi na wananchi watawasikia. Na hata sisi ndio maana tunajipendekeza kwa wananchi, kwa sababu mwisho wa siku tunajua tutakwenda, lakini hatima yetu tutarudi kwa wananchi, watakuja kutuamulia. Kwa hiyo tunayo hiyo changamoto, wameanza huku, tunaomba hili ulichukue uende ukalifanyie kazi kwa wote ambao wanatuzuia na wanatuchafua na wanatutia changamoto ya kushindwa kutekeleza majukumu yetu.
Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa wananchi, mimi ndo msimamizi wa ilani, mimi ndo watchdog wa ilani, na bahati nzuri wenzangu wao wananielewa, niko very strict katika kazi. Mimi kwanza nikupongezeni wananchi wa jimbo la Uzini kwa kufanya maamuzi sahihi kabisa. Kwa kweli mmempata mbunge ambaye miongoni mwa wabunge bora Zanzibar. Huyu hapa mmoja ndugu yangu. Na nasema hayo sitafuni maneno mimi. Maana wote hawa faili zao nazo, kazi zao nazo. Mimi ndo mwenezi. Kwa kweli mmempata mbunge mchapakazi sana, somo yangu. Hongera sana. Chilo ni mtu wa watu. Ila binadamu nikwambie tu Chilo, ndugu yangu, hawezi wakakusifu wote. Hawezi. Mtume pamoja na kheri zote, mimi nimetoka Maka juzi, walimfukuza Makureshi pale Maka, akahamia Madina. Sasa hivi Madina unaitwa vipi? Madinatul Munawwar, yani mji wa Madina wenye kupendeza. Inawezekana mtu mkamna neema msiione neema yake mpaka pale inapoondoka. We chapa kazi, mimi naona na mimi ndio mchakataji wa hayo majina, usiwe na hofu. Jengine nimpongeze sana na nimshukuru sana mwenyekiti wetu wa chama na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli wa Tanzania tumepata rais bora kabisa, mchapakazi, hodari. Hizo kelele za watu wanazopiga piga hizo nyingine hazimnyimi mama kupata usingizi. Baadhi ya miradi iliyotajwa hapa iko miradi ya COVID. Baada ya dunia kupigwa na gonjwa lile la COVID takriban miaka miwili na kitu hivi, chumi nyingi za taifa zikawa zimedorora. Sasa World Bank na IMF wakaja na mpango wa kuzisaidia hizi nchi kupata mkopo nafuu ili kupunguza makali ya COVID. Fedha zile Tanzania tulipozipata, kuna wenzetu walitafuta vitakasa nchi mbalimbali, walipanga matumizi yao, Lakini sisi tukasema fedha hizi tuzipeleke kwenye huduma za jamii, kwenye shule, hospitali, kuwawezesha wananchi na miradi mingine ya kijamii. Nimshukuru sana Mama Samia. Mgao uliopata Zanzibar kwa mujibu wa katiba, maana fedha zote zikija kwa njia ya mikopo na misaada, Zanzibar ina sehemu yake, lazima ipate. Zilipokuja Zanzibar, kwa kweli hizi fedha ziligawanywa kwenye maeneo hayo. Na hapa pia nimshukuru sana na nimpongeze Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na makamu mwenyekiti wa chama chetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuzisimamia hizi fedha ziende kwenye maeneo yatakayonufaisha wananchi. Mheshimiwa mbunge hapa na mwakilishi wametaja katika eneo lenu, lakini kwa Zanzibar nzima tulipata shule za ghorofa 9 ambazo hiyo ni kwenye elimu tu, lakini kwenye afya tumepata hospitali za kila wilaya 12. Lakini pia katika fedha hizo hizo tumepata masoko na vituo vya wajasiriamali na mambo chungu mzima kabisa. Lakini Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa mwakilishi, hawa viongozi wenu wa jimbo wanajitahidi sana. Leo mko kwenye daraja hili, na mimi nafahamu hapa kuna current kubwa sana ya maji, siku za mvua hapapitiki, maana ni bonde hapa. Kwa kweli kitendo hichi Mheshimiwa mbunge ulichokifanya, sisi unatupa heshima kama Chama cha Mapinduzi. Maana Chama cha Mapinduzi mkataba wetu sisi na wananchi ni kuwatatulia matatizo yao, yakiwemo kuwarahisishia njia zao za kuweza kujitafutia riski kupita na kupituka kwa shughuli mbalimbali za kijamii. Hapa tumepata maelezo hapa, kuna mtu amepoteza maisha hapa. Mzunguko mpaka utafute njia nyingine ni kubwa sana, watoto wetu hawapati njia ya kwenda kusoma. Lakini leo alhamdulillah, leo tumepata daraja ambalo kupitia fedha za mbunge, na mimi na experience katika fedha hizi. Wako baadhi ya wabunge fedha hizi wanafanya kama mali yao, wanapiga dili na mkurugenzi wa halmashauri au manispaa, wanabuni miradi ya hewa, pesa zinatoka, wanatumia, mwisho wa siku wananchi wafaidiki. Mheshimiwa mbunge na watu wako nakushukuru sana kabisa. Fedha ambayo unapewa kwa ajili ya jamii tunaiona, na mimi shahidi leo na kesho kwa Mungu. Lakini nikwambieni jitihada nyingine za viongozi wenu hawa, jimbo lenu kubwa mmetajwa hapa, kuna tenki la cubic liters milioni 1 linajengwa pale Mgeni Haji, lakini pia liko Bambi. Lakini sio hiyo tu, madarasa 44 hawa ndo wanachagiza, yamejengwa kwa watoto wetu kujipatia elimu. Lakini sio hiyo tu, pia katika barabara, nyie mnajua mna barabara ngapi ambayo mheshimiwa mbunge na mwakilishi hawalali? Na nikupeni mie siri, mara hii bajeti ile ya serikali yote inapita kwenye chama kwanza, tunaiangalia, tuna vipaumbele. Hakuna miongoni mwa barabara ambazo zilikuwa sugu kama ni Kizimbani Miwani. Mara nyingi barabara hiyo, lakini kwa jitihada za mbunge wenu na mwakilishi wenu huyu, barabara tayari chama imetoa maelekezo, mara hii ipo katika mradi ya kilomita 275 inajengwa kwa lami. Tena barabara hiyo una urefu wa kilomita 7.3 inajengwa. Lakini sio hiyo tu, kuna barabara Kwambani Mgeni Haji yenye kilomita 3.5 pia inajengwa kwa jitihada zenu. Hivi mnataka nini nyie? Wananchi wa jimbo la Uzini mnataka nini? Mna viongozi wenu hawakai. Mkumbuke mbunge huyu ni naibu waziri, anatakiwa awepo kuihudumia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pamoja na naibu waziri wake, kila siku Chilo yuko katika jimbo lenu kuhakikisha anawasaidia wananchi.
Mnataka nini tena? Lakini kuna barabara Mchangani Ndagaa pia anakwenda race, hatoki kwa waziri wa miundombinu. Sometimes anakuja kwangu, kaka Lobi, na wewe ukisema wewe sauti yako kubwa. Nikuhakikishie barabara zote zile zilizoendea mbio zipo kwenye mpango huu na zitajengwa. Nimalizie mambo mengi. Unajua tuna upungufu wa umeme kidogo. Sera yetu katika uwekezaji, Mheshimiwa mbunge kwa jitihada zake, leo serikali imesaini mkataba wa kuzalisha takriban megawati KV 180 kupitia sola zitakazotoka eneo la Bambi. Mbunge kasema tutatoa sisi eneo la Bambi, mradi wa umeme utekelezwe ili Zanzibar tuondokane na upungufu wa umeme. Na tayari serikali imesaini tayari hizi zote megawati 180, kwa kuanzia megawati 30 zitaingizwa kwenye gredi ya taifa, itapunguza shida ya umeme kwa Zanzibar. Nani kama Chilo? Nani kama Chilo? Mimi nikuombeni na nimalizie, Mheshimiwa mbunge na mwakilishi, fanyeni kazi zenu, tekelezeni ilani. Sisi ndio wenye chungio la kuchuja, na nikuahidini, kada mnasia watu nasema hapa, mbunge yoyote, mwakilishi yoyote anayetekeleza ilani, usihofu na kura za maoni, usihofu na kura za. Tunatafuta watu wa kwenda kumsaidia Mama Samia, tunatafuta watu wa kwenda kumsaidia Dr. Mwinyi. Wacha watu wazunguke. Na niziagize hapa kamati za maadili, fanyeni kazi zenu, wakati bado, wakati ukifika tutaruhusu. Kwa sasa waacheni wabunge na wawakilishi na madiwani watekeleze kazi zao. Wenye hamu na hizi nafasi wasubiri mpaka tuseme sasa tayari. Ila nitoe angalizo tu kwa wale ambao wanaanza mapema na viongozi wa chama wenye kuwabeba hao, basi tutashughulika nao, wala usio na wasiwasi. Tuna vyombo vya usalama na maadili, watatuletea taarifa zao, tutazipima, hataonewa mtu. Kugombea ni haki ya kila mwanachama, lakini usifanye rafu wala usimkashifu mwenzio. Mimi siku zote nasema hilo kwamba taarifa zikija, haitomata rafiki yangu, haitomata ndugu yangu, haitomata mwanangu, haitomata chochote, tutafata sheria na taratibu. Unaotaka nafasi subiri wakati ufike, chama kitatoa ruksa, wananchi watasema wenyewe. Ila tu angalizo kwa wananchi na wajumbe, msikubali kuuza utu wenu kwa fedha. Mtu akikununua kwa fedha ameshakumaliza. Siku ukenda atakwambia kanue kura yako ulinipa bure mie. Si uliniuzia bwana, nilikuja kuomba na ukanifanyia hivi bwana. Huna tena pa kumshtaki. Lakini kama mtaheshimu na sisi mkitusaidia kuletea viongozi wa chapakazi kama kina Chilo na wenzie, mtaturahisishia kutekelezwa ilani. Leo watu wanazungumza maneno ya ovyo kwa sababu watu tumetengeneza makundi na tumetengeneza watu ambao kikundi cha mtu wachache tu anakihudumia, lakini jimbo lote halina maendeleo. Anajua hawa ndo watapiga kura za maoni, na mimi nikupeni siri, msifikirie kura za maoni zitakuwa kama zile, sikwambieni tu, lakini tunakwenda kubadilika bwana. Kama mtu muhongaji ajiandae kweli kweli, kama ataweza kuhonga wananchi wote au wanachama wote, well and good. Hatutokuwa na watu 120 si 100 na ngapi, hapana. Hiyo tumeona athari zake, tunakosa viongozi wazuri na bora wanaweza kufanya kazi kwa sababu hawana fedha. Kwa maana hiyo ni kuombeni viongozi na wanachama wenzangu, tuleteeni wakati ukifika viongozi wenye uwezo wa kufanya kazi na watakwenda kuwasaidia viongozi wetu. Nyinyi hamuoni fahari? Chilo huyu naibu waziri Mama kamuona, na sio mama tu, tangu hayati Magufuli kamuona. Jamani, lazima tuseme ukweli, tuseme kwa kuwa mama labda. Huyu kamuona tangu hayati Magufuli. Sasa mnataka nini nyie tena dhahabu hii?
Chama cha Mapinduzi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Chama cha Mapinduzi.
Mtazamaji, hapo ndo tunafika tamati wa kipindi chetu cha Kutoka Kisiwandui kwa siku hii hapa leo. Umepata nafasi ya kuweza kuona mengi yanayojiri hapa, na kama ambavyo hali inavyojieleza, hawa ni miongoni mwa wanafunzi ambao watakaoweza kunufaika kutokana na kazi kubwa ambayo Mheshimiwa mbunge amekuwa akifanya katika jimbo hili. Mimi na wewe tutakutana tena juma lijalo. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea. Shukrani za dhati kwa waliofanikisha kukamilika kwa kipindi hiki, ikiwemo Yusuf ambaye yuko nyuma ya kamera, bila kuweza kusahau Hamis pamoja na Hussein. Bye bye, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea.
Ndugu wananchi, sasa namkabidhi ilani ya uchaguzi mkuu ya Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hussein Mwinyi.
Kwa hiari yetu Mwinyi tumemchagua aendelee.